Sera ya serikali katika kuweka nguvu katika sekta ya kilimo nchini kwa lengo la kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya vyakula na mboga mboga. Taasisi ya ushirika wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine SUA SUGECO wapo katika mkakati wa kuwekeza fursa kwa vijana kwa kutumia kilimo cha kisasa cha Kizimba Business Model utakaosaidia vijana nchini kujikwamua kiuchumi. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela alipotembelea eneo la mradi huo wa kilimo cha vizimba uliopo wilayani Mvomero, wakiambatana na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia miradi ya maendeleo UNDP na mwakilishi kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, huku lengo likiwa ni kujionea hatua mbalimbali za mradi huo, ambapo mkuu huyo wa mkoa amesema mradi huo utaongeza thamani ya kuyafikia masoko kirahisi.
Serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia imejielekeza zaidi kwenye kuongeza uzalishaji, na maelekezo yake mahususi ni kuwatoa vijana sasa kutoka kwenye vijana wanaozurura na kufanya biashara za uchuzi kuwaleta kwenye uzalishaji. Kwa hiyo UNDP, SUGECO pamoja na taasisi nilizozitaja zinakuja kucomplement kwenye jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili na sisi tuwe ni miongoni mwa mikoa inayozalisha kwa mazao mengi zaidi katika mazao ambayo yanajihusisha na horticulture. Si tu kulima na kuhakikisha unavuna shambani, lakini pale ni value addition ambayo itaongeza thamani na kuyafikia masoko. Na nimefarijika zaidi kuona kwamba hata masoko ya mazao yatakayolimwa hapa tayari yameshakwisha kupatikana. Kwa hiyo mtu yeyote atakaye volunteer kuja hapa ana uhakika kwanza kupata shamba, ana uhakika wa kupata mkopo, ana uhakika wa kupata makazi, ana uhakika wa mazao atakayoyavuna kuyapeleka sokoni, kwa sababu na wanunuzi wako tayari na mikataba ipo. Kwa hiyo kazi yenu sasa kama vijana ambao mtakuja hapa ni kutoa jitihada na kuweka nguvu kubwa kuconcentrate katika uzalishaji wa haya mashamba.
To find a way of empowering young people to become confident, to become entrepreneurs in the agricultural sector.
Tunatafuta namna ya kuwawezesha vijana wadogo kuwa wanajiamini, kuwa wajasiriamali katika idara ya kilimo.
We want agriculture now to be attractive to young people, and we have proven that it can be commercial, it can earn them a lot of money, more than sitting or standing on the streets looking for jobs elsewhere.
Tunataka kilimo kiwe kivutio kwa vijana wadogo na tunahakika kuwa itakuwa kibiashara na itawapatia pesa za kutosha zaidi ya kukaa mitaani na kutafuta nafasi za ajira mahala tofauti. Kwa hiyo tunashirikiana kutambua vijana wadogo ambao watapata mafunzo huko Israel kwa miezi isiyopungua 7 na kurudi kwa miaka 3 na kutengeneza biashara zao za kilimo kupitia mfumo wa Kizimba, ambapo tunatoa ardhi, vifaa, maarifa na pia mikopo kama kamishna wa kanda alivyosema.
And it can empower young people to become leaders in the agricultural sector. So we are partnering to identify young people who can be trained in Israel for about 11 months, then come back, invest 3 years in create through the Kizimba model, where we provide the land, the facilities, the knowledge, and also access to credit, as the regional commissioner has.
Tunaenda kutekeleza mradi wa vijana ambao tumeita Kizimba Business Model. Mradi huu utakuwa mradi wa mfano. Tunataka huu mradi wa mfano kwa maana ya utekelezaji na ili uweze kuigwa na maeneo mengine na kwenye halmashauri zingine. Lakini lengo letu kubwa ni kubadilisha namna kilimo kilivyokuwa kinaendeshwa kutoka kwenye kilimo ambacho ni cha mazoea kuwa kilimo cha biashara lakini chenye uhakika wa soko. Hapa kilimo kinachoenda kufanyika ni kilimo cha mazao ya bustani na mboga mboga. Lakini mazao hayo ya bustani na mboga mboga tayari tulishayatafutia masoko. Maana yake ni kwamba chochote kitakachokuja kuzalishwa hapa kinazalishwa kikiwa kina soko. Lakini mfumo huu umeunganisha huduma zote muhimu zikiwemo huduma za ugani, huduma za fedha na hilo swala la masoko. Na hali kadhalika, kwa kuwa huduma zote zimeunganishwa kwa pamoja, maana yake tija kwenye kilimo hiki cha mboga mboga itakuwa ni kubwa. Lengo letu ni kuwawezesha vijana watakao kuwa wanashiriki kwenye mradi huu angalau kutengeneza si chini ya shilingi 500,000 kwa mwezi kama kipato kinachotokana na kilimo, na hii itakuwa imebadilisha kabisa namna ambavyo watu wanachukulia kilimo kama sehemu ambayo haizalishi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunataka na vijana wale wanaoingia huku ifike siku nao waseme wajivunie kulipa kodi kwenye nchi hii, kwa sababu watafika mahali wanapata fedha sawa na mwenzake aliyeajiriwa. Hali hii ikitokea, maana yake ni kwamba tumebadilisha pia hata na uchumi na kuongeza ile base ya mapato. Na mradi huu unalenga pia kusaidia halmashauri zetu. Halmashauri zile, wito wangu ni kwamba halmashauri zitakazokuwa tayari kutoa ardhi kwa kutumia mfumo huu zitakuwa zimejijengea chanzo kipya cha mapato, kwa sababu uzalishaji utafanyika kwenye eneo moja na tayari taasisi za fedha zinakuwa tayari kuwahudumia watu waliokaa pamoja kiurahisi, tofauti na ambavyo wangekuwa wamegawanyika kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hatua hii. Ni kweli ili mradi huu uweze kufanyika kuna changamoto nyingi. Miongoni mwa hizo changamoto ni kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mlioko hapa, ni hatua ya kulisafisha hili shamba.
Tayari hili si shamba kwa sasa hivi, ni shamba pori. Linatakiwa litoke kutoka shamba pori kwa shamba ambalo sasa mazao yanaweza kuingia na kuzalishwa.
Sisi kama benki ya serikali, lengo letu kubwa au majukumu tuliopewa mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko katika kilimo na kutoka katika kuwa kilimo cha mdomo na mkono kinywani kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Lakini moja ya changamoto kubwa katika kuweza kulitekeleza hilo ni namna ya kuweza kuwapata walengwa hususan vijana wakiwa wamejikusanya pamoja. Kwa hiyo mradi huu wa Kizimba ni fursa nzuri ya sisi kuweza kutekeleza majukumu yetu na kuweza kutoa mikopo kwa ajili ya kuweza kufanikisha mradi huu. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba mradi huu unaweza kufanikiwa, kuweza kupata fedha kujiendesha, na kwa sababu masoko yamekuja kutafutwa, basi tunahakika kwamba mradi huu utafanikiwa na utakuwa na matokeo makubwa kwa vijana, lakini na kwa wale wakulima wengine ambao wanazunguka kwenye eneo hili. Lakini pia mradi huu tunaamini mafanikio yake yatakwenda pia kwenye mikoa mingine na wilaya zingine, ambapo pia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tutaendelea kushirikiana na kwenye maeneo mengine kuhakikisha kwamba mradi kama huu katika maeneo mengine pia unaweza kufanikiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.